So serikali ya Rais Samia imemteka tena kijana mwingine anaitwa Kiduku, maarufu sana pale kwenye mtandao wa Twitter X. Anachokifanya Kiduku ni hiki hiki cha kulalamika kila siku, sawa, cha kuinyoshea serikali vidole, cha kuwakumbusha viongozi wajibu wao, cha kutoa maoni. Ametekwa na polisi wa Rais Samia kwa kosa la kulalamika. Vile vile walivyotekwa wakina Soka, vile vile walivyotekwa wakina Mdude, vile vile walivyotekwa wakina Tundu Lissu, vile vile walivyotekwa wakina Shedrack Chaula, vile vile walivyotekwa vijana wengine wengi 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 ambao sasa hivi ama wapo magereza au wamepotezwa au wameuawa kabisa. Kosa lao kubwa kulalamika. Kulalamika. You see, ngoja nikwambie kitu. Kulalamika ni haki ya asili ya mwanadamu. Mwanadamu hakuchagua kuwa na uwezo wa kulalamika. Hakuchagua. Kulalamika ni reaction ya asili aliyowekewa mwanadamu na muumba wake. Leo ukija na kiatu chenye miba, chenye misumari, yenye ncha kali, ukanikanyaga nikafeel maumivu, reaction ya kwanza ni kulalamika. Hiyo ni bodily reaction. Sio, sichagui kulalamika. Nalalamika kwa sababu umenikanyaga na kiatu chenye misumari na unaniumiza. Na ninapolalamika na kuambia kwamba ondoa mguu wako unaniumiza. Ndivyo tunavyofanya. Sawa? Ni haki yetu ya asili. Ukinikandamiza mimi sina ajira, lazima nilalamike. Nina familia inanitegemea. Nina maisha natakiwa niyaendeshe. Naishije kama sina ajira? Usipoweka miundombinu ya afya, una jeopardize uhai wangu, una jeopardize uhai wa watoto wangu, wa familia yangu, wa ndugu zangu. Ni lazima nilalamike kama ninajali. Uweze kuniambia kwamba nisilalamike alafu nisubiri tu nife? No, haiwezekani. Ni lazima nilalamike. Unapozuia uhuru wangu wa kutoa maoni, ni lazima nilalamike. Kwa sababu mimi ni binadamu, nina fikra, nina reason, ninaangalia mambo yalivyo na nina haki ya kutoa maoni. Ni nchi yangu, hii nchi si kwako. Si ndivyo? Kwa hiyo ni haki yangu ya asili kutoa maoni, kushare kile ambacho ninafikiri kuhusu nchi yangu. Na hauna haki yoyote ya kunizuia kufanya hivyo. Kwa hiyo ni lazima nilalamike kwa sababu ni sehemu ya haki yangu ya kutoa maoni. Nina haki ya kuungana na wengine kupaza sauti. Nina haki ya kuwa na ideology fulani. Hiyo ni haki ya ubinadamu wangu. Sikuchagua kwa hivyo, ndivyo nilivyoumbwa. Sawa, ni haki ya ubinadamu wangu. Kwa hiyo ukiizuia hiyo haki, ni lazima nisimame kulalamika. Nalalamika kwa sababu unauingilia ubinadamu wangu. Ukiona serikali inafanya mambo ya kipumbavu, ni lazima nilalamike kama ninajali kesho ya nchi yangu. In fact, hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeweka hicho kitu, tumesema kwamba tuna haki ya kutoa maoni. Why? Kwa sababu umma ndio msingi wa mamlaka yote. Kwa hiyo umma ni lazima ulalamike. Umma unapolalamika unatuma ujumbe kwa viongozi kwamba isee, mambo mnayoyafanya sivyo, au mlitakuwa mfanye hivi, au nadhani mtakuwa mfanye hivi, mnafanya hivi, mfanye hivi. Viongozi wana wajibu wa kunisikiliza. Hawana wajibu wa kunipangia niseme nini. Wanawajibika kunisikiliza by virtue of their positions. Sasa tunaleta mambo ya kishamba shamba ya kuteka watu na kupoteza watu kwa sababu tu wametoa maoni. Kwa unataka tufanyeje? Mbona unanipa maoni yako kila siku? Yaani wewe unalazimisha kwamba mimi nikusikilize wewe, alafu wewe hautaki kunisikiliza. Why? Wakati huo huo unachukua kodi yangu kila siku. Unachukua billions of money kutoka kwangu. Alafu hutaki nikuwajibishe kwenye namna ambavyo unatumia hiyo fedha. No, huu ni ukatili wa hali ya juu. Ni unyama wa hali ya juu. Na nadhani sisi kama umma tuna wajibu wa kusimama na kupinga ushenzi. Yeyote anayeingilia ubinadamu wetu, yeyote anayetuzuia kuishi kama binadamu, tuna haki ya kumpinga vigorously, kumpinga kwa nguvu yote kabisa, kwa sababu huyu ni shetani, ni mnyama, huyu hafai kuwa mwanadamu hata kidogo. Haiwezekani yani mtu kwa mfano anambaka mtoto wako alafu anakuzuia kulalamika kwamba kwa nini unambaka mtoto wako. Huyu ni pepo. Huyu ni zaidi ya mnyama. Tuna haki ya kulalamika. Hii ni haki yetu ya asili. Na kumteka mmoja, wawili, watatu, hata 100 hakutazuia haki yetu ya asili, kwa sababu sisi ni binadamu, ni lazima tulalamike. Hiyo ni reaction tuliopewa, ni defense mechanism tuliopewa na muumba wetu Kwamba ukiwa unapitia maumivu fulani, defense mechanism ya kwanza ni kuexpress your pain, ni kulalamika. Wanaziita haki za asili. Sawa, ni moja ya zile haki tatu, zile freedom, justice and pursuit of happiness, right? Nipo katika mission ya kupursue happiness. Kwa hiyo ukiniletea maumivu, maana yake unaingilia hii mission yangu ya kupursue happiness, ya kuwa bora kuliko jana, ya kuboresha maisha yangu. Lazima nilalamike. Siwezi kunyamaza wakati ninakuona unatumia mabilioni ya pesa kufanya mambo ya kipumbavu, huku mtoto wangu akikosa madawati, mtoto wangu akikosa tundu la choo shuleni, mtoto wangu akikosa mwalimu, mtoto wangu akikosa kitabu. No, lazima nikulalamikie, lazima niseme kwamba huu ushenzi haufai, unaumiza jamii, unaumiza Watanzania walio wengi. Yeyote anayefikiria kuhusu kesho ya wengi waliopo Tanzania ni lazima alalamike anapoona ushenzi unafanyika. Hauwezi kunyamaza. Njia pekee ya kunyamaza ni kuwa ama uwe mbinafsi au uwe ni mmoja wa wafaidika wa ushenzi unaofanywa na watawala. Lakini yeyote anayejali future yake mwenyewe na future ya watoto wake na future ya jamii yake na future ya taifa kwa ujumla, ni lazima alalamike pale anapoona watu waliokasimishwa madaraka wanafanya mambo ya kipumbavu. Ni haki yetu ya asili kulalamika, na ni lazima viongozi watambue hili jambo kwamba ni haki yetu ya asili kulalamika, na kumteka mmoja, wawili, watatu kuwa hakuta kutuzuia kulalamika. Tutaendelea kulalamika mpaka pale serikali itakapo behave kiuwajibikaji, mpaka pale serikali itakapotambua kwamba imekasimishwa madaraka, ikupewa ownership. Tulipowakasimisha madaraka watu wa fulani watufanyie maamuzi. No, hatukusema kwamba nyie ndo binadamu zaidi kuliko sisi. No, hapana. Hapana. Tuliwapa wajibu huo kwa sababu wote hatuwezi kwenda pale Ikulu na kufanya maamuzi. Wote hatuwezi kwenda pale bungeni na kufanya maamuzi. Kwa hiyo badala yake tukasema kwamba tunachagua wachache, nyie mtaturepresent. Lakini hatukusema kwamba nyie mtakuwa binadamu zaidi kuliko sisi au nyie mtakuwa watu zaidi kuliko sisi. No. We didn't relinquish our humanity tulipowapa nafasi hiyo. Kwa hiyo ni lazima viongozi watambue kwamba umma wa Watanzania una haki ya asili ya kulalamika, na tutafanya hivyo siku zote. Tutalalamika siku zote kwa sababu ni haki yetu. Ni namna ya sisi kuexpress pain tunayo ifeel pain tunaosababishiwa na hao washenzi tuliowakasimisha madaraka. Kwa hiyo kututeka, kutuua, kutupoteza, kututisha hakutazuia chochote. Utateka wawili utawaua, kesho wataamka wengine. Utateka wawili utawaua, kesho wataamka wengine. Wataamka kwa sababu ndio binadamu. Ni lazima binadamu express pain pale unapomkanyaga na kumuumiza. Ni ushamba kutekana tekana, ni ushamba wa hali ya juu, na kamwe hauwezi kuzuia chochote. Tutaendelea kulalamika, tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kudai uwajibikaji. Huo ni wajibu wetu.
Hivi leo wewe Mtanzania, wewe umelogwa na nani wewe kichwani mwako? Wapo watu wenye uchu wa madaraka, wanataka wewe wao wao wao. Kujenga nyumba ni kupokezana, kula kidogo mwachie na mwenzako aingie watumikie wa Tanzania. Leo hii wewe umekuwa king'ang'ani. Leo Mtanzania wewe unajua kishilingi 10,000, unajua 50,000, itakufikisha wapi 50,000? Na upige vigelegele. Hali ni mbaya, ni hatari tunapoelekea. Njaa zetu zinatupeleka pabaya, tunawarudisha madarakani viongozi mizigo. Kuna watu wengine hata walivyotumwa kazi katika kipindi kilichopita walikuwa sio wafanisi, isipokuwa wametumia vyela vyao, majina yamerudi, hali zao sio nzuri katika uwajibikaji kwa watumikia wa Tanzania. Hali ni mbaya. Kama hujui hali mbaya, nenda mahospitalini uone, nenda mochwari uone Watanzania wanavyofezeka. Sasa wewe unabaki unapiga piga makofi tu, kikundi cha wajanja wachache. Nyinyi mnaotumwa na kuzuru nafsi za watu, ipo siku utaona madhara ya kuwa watu. Kuna Watanzania leo hii wamepotelewa na wapendwa wao, wengine hawaonekani mpaka leo. Wewe unatumika kwa maslahi ya watu wachache. Sasa basi, kwa hili itizame mara tatu tatu. Kuna watu wamebaki wajane, tunahangaika kuwasaidia wajane. Wajane wana hali mbaya, watoto wanahitaji kusoma. Unatumika bila kujitafakari, unaua. Yana mwisho.
Yana mwisho. Huko nyuma hata serikali ya Nduli Amini Uganda alikuwa na kikosi maalum iko cha kwenu cha mtoto. Wengi waliuawa, lakini mwisho walikuwa mbaya. Sisi wote ni Watanzania, tunavyopaza sauti, lengo kuwekana sawa, tuitumikie taifa letu, tujenge taifa letu. Sasa wewe inakuja unatumika vibaya, nenda kamteke ule muue nini na nini. Watu kama mimi ni maiti inayotembea. Mimi kufa kwangu kama kulala. Nahitaji Watanzania watumikiwe, na Watanzania wana makuu. Wanachohitaji ni kupata haki zao. Watanzania hawana makuu, wakishapata haki zao stahiki, uhakika wa kula, malazi na shughuli zao mbalimbali. Wewe leo yule chawa, wewe chawa unatoka unatumwa kama mpuzi mpuzi, unakwenda kumteka mtu, unatoa nafsi ya mtu. Upande wa pili mgombea akitoa 50,000, vikoba, vipochi, kitabu, basi unajikuta ile 50,000 anaona kashafurugwa kichwa. Na 50,000 kwa miaka 5 sawa, kila mwaka umepata shilingi 10,000. Na hiyo shilingi 10,000 ukigawanya kwa miaka 5, kila mwaka ni shilingi 10,000. Mwaka mmoja una siku 365, kuna mwaka mkubwa na mwaka mdogo. Nikigawa 10,000 gawanya kwa siku 365, sawa, mjumbe amepewa shilingi 27. Hata shilingi 100 ya kununua pipi ya shilingi 100 haifiki. Anazuzuka, anaanza kuwarubuni.
Wale viongozi wa dini, alikuwa kwenye delegation ya viongozi wa dini ambao walikuwa wanapigania haki za madini yetu kutumika kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu, na alikuja Tarime. Sisi watu wa Tarime tumepigana sana, tumepambana sana kuhakikisha rasilimali dhahabu ya nchi yetu inatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote. Na Baba Stephen Munga alikuja Tarime wakati ule ambapo maji ya sumu yalikuwa yanatiririshwa, yanaua watu, yanaua wanyama na madini hayatumiki kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu, hata kufikia sehemu ambapo wananchi walianza kupewa leseni ndogo za madini, primary mining license. Baba Askofu Munga ni sehemu ya watu ambao walipigania ili utajiri wa nchi hii utumike kwa ajili ya watu wetu. Kwa hiyo sio mtu ambaye kanisa tu limepoteza, lakini ni jamii imepoteza. Ndio maana Tanzania ina mourn na kanisa Katoliki na kanisa KKKT. Ni watu wachache wa hivi wanazaliwa katika zama hizi ambazo watu wanapewa zawadi kwa kusema uongo. Maaskofu wengi wananyamazia uovu, watu wanatekwa, wanauawa. Yeye hakunyamaza mpaka leo Mungu anamchukua. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye sisi kama chama tumeumia na Tanzania imeumia kumpoteza, kwa sababu watu wa kweli wa hivi sio wengi sana kwenye jamii yetu. Jamii hii ambayo watu wanapewa vyeo kwa kuwa chawa, sio kwa uwezo wao. Huyu ni mtu msomi ambaye angeweza kujipendekeza tu akawa kwenye kamati mbalimbali za serikali, akapewa magari mazuri ya kuendesha, akawa na uhakika wa matibabu, lakini amesimama na jamii. Kwa hiyo tumempoteza mtu muhimu sana kwenye nchi yetu, hasa wakati huu ambapo tunapigania mabadiliko ya kweli ya kupata uchaguzi ambao utatupa viongozi wanaotokana na nguvu za umma ili wawajibike kwa umma. Kwa hiyo tumepoteza mtu wa muhimu sana.
Umetaja kwamba amekuwa akisimamia haki na kupigania haki. Amekuja, kifo chake kinatokea wakati ambao kama taifa limekuwa kwenye vuguvugu kubwa, kutokuelewana miongoni mwa vyama vya siasa na mambo mengine ambayo yanashabihiana na hayo, lakini pia tuko katikati pia ya uchaguzi ambao nyinyi chama chenu pia sio sehemu ya washiriki huo. Hii inatoa taswira gani na tunafanya nini ili kwenda mbele huko kuenzi watu wa aina hii?
Ndio maana tumesema ni pigo kubwa sana wakati huu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye hata wakati huu ambao watu wengi wanaogopa hata kujiassociate na sisi kwa sababu ya msimamo wetu tuliochukua, yeye ni mtu ambaye ulikuwa unaweza kumpigia simu akakupa ushauri. Naelewa kwamba huyu ni mtu msomi mkubwa sana na mwenye uelewa mkubwa, amefikia level ya juu kabisa ya uongozi wa kanisa, na hakuwa kiongozi wa kanisa tu, ndio maana watu wamesema alikuwa kiongozi wa jamii, amefanya maendeleo ya jamii. Nimewaambia kwamba alivyopigania madini, leo watu vijana wengi wa kanda ya Ziwa wengi sana wamepata primary mining license ambazo zinawezesha kumiliki migodi ambao wamejenga, wameendesha maisha yao kutokana na migodi. Ni jitihada za Baba Askofu na wengine waliopigania na chama chetu kilioongoza kupambania Kwa kweli wananchi kumiliki rasilimali madini. Kwa hiyo ni wakati mbaya sana kumpoteza mzee wetu Askofu Munga, lakini kazi ya Mungu haina makosa, wote tuko safarini, tunamwombea tu, na sisi wengine tuliobaki tunachoweza kuahidi ni kwamba hatutarudi nyuma, tutapambania kile alichokiamini, tutasimama mpaka pumzi yetu ya mwisho hapa duniani kuhakikisha tunabadilisha nchi hii ili iwe na neema kwa watu wote, kwa sababu ndio maana umemsikia alikuwa kwenye TEITI. TEITI ni taasisi ya uziduaji. Alikuwa anapigania gesi yetu kwa ajili ya wananchi, wapate barabara nzuri, wapate maji, wapate umeme, wasome shule nzuri. Alikuwa kwenye taasisi hiyo kwa ajili ya kuhakikisha extractive industries, madini yetu yanatumika kwa ajili ya watu wetu. Mtu ambaye amezungumza kuhusu haki, haki, haki. Risala ya familia imesema alikuwa mtu anasema haki hata kama ingemletea shida. Kwenye nchi hii ukisema kuhusu mambo ya kweli na haki inakuletea matatizo, lakini baba askofu hakuogopa kusema hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampokee tu, na neno lilo tuliloambiwa hapo kwamba uwe mwaminifu hata kufa, na Mwenyezi Mungu atakuvisha taji la uzima. Amekuwa mwaminifu hata kufa, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amvishe taji la uzima kwa sababu yeye ni mtu wa haki.
Kwa kuhitimisha tu, katika nyakati hizi ambazo unahubiri haya, ni wakati ambao watu wanaona giza mbele ya Chadema na ni kama hakuna mwangaza, na wewe ndio kiongozi mkuu kwa sasa hivi ulioko nje, kwa sababu ndio unaongoza jahazi hili ukiwa na katibu mkuu hapa. Neno gani la faraja unaweza kulitoa kwa wanachadema na Watanzania katika nyakati kama hizo, na wewe ukiwa ndio unaongoza taasisi kwa wakati huu?
Sisi tunapigania haki, wapigania haki hatuonagi giza mbele, tunaona nuru mbele, kwa sababu sisi tuko upande wa haki. Watu wanaoona giza ni waovu. Wazungu wanasema the guilty are afraid. Sisi tunaona nuru, tunaona matumaini, tunaona hope, tunaona nchi nzuri. Ndio maana tuko hapa. Tungekuwa ni watu tunaona giza, tungesha kimbia vita hii. Sisi tunaona mwanga, tunaona nchi ya haki, tunaona mahakama zitakazotenda haki, na ndivyo wazee wetu walivyofanya kipindi kile. Na wao walipigana kipindi kibaya ambapo hakukuwa na social media, hakukuwa na namna ya media kama hii kuwasikiliza. Sisi tunapigana katika kipindi kizuri zaidi. Mtu akisingizia ni kwa sababu ya uoga wake na hofu, lakini sisi wengine ambao hatuna hofu mioyoni mwetu tunajua tuko duniani kwa purpose ya Mungu, tunaona nuru tu mbele. Na wanachadema wasio na wasiwasi, chama chetu kiko imara na tutashinda vita hii.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Heche, wosia gani
Wosia wake ni kwamba tupiganie haki, na huu sio kwa ajili ya chama chetu tu, kwa ajili ya Watanzania wote. Ndio maana yeye alikuwa ameweza kuzungumza haki hata kama angepoteza yeye. Na ndio maana nimesema kuna maaskofu ambao wanateuliwa, wanaogopa kusema jambo lolote kwa watawala hata kama linatenda maovu. Kazi ya kanisa ni kukemea uovu, kazi ya misikiti ni kukemea uovu, ni kupigania haki. Kuna maaskofu wanaogopa kufanya hivyo, lakini yeye hajaogopa. Nenda soma maandishi yake kwenye Facebook, everywhere utaona ni mtu ambaye jambo likipindishwa anasema ukweli. Kwa hiyo ndio wosia aliyotuachia. Asante. Nimemwona mzee Wasira amekuwa serikalini kwa zaidi ya miaka 60 sijui 70, tangu akiwa na miaka sijui 20. Mimi sijazaliwa. Nataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kama mabishano fulani na mwenyekiti wetu wa taifa, kwamba Wasira amshughulikie Lissu. Mzee Wasira, Lissu sio saizi yako. Lissu atashughulika na rais. Lissu anakuja kushughulika na Rais Samia, sio wewe. Kuna hiyo nafasi ya Lissu kushughulika na wewe, haipo. Hatuna huo muda. Mmekuwa serikalini kwenye nchi iliyojaliwa rasilimali za kutisha. Watu wetu hawana madawa hospitali. Tunazungumza kuhusu maji miaka 61, matundu ya choo, vitu vya kijinga kabisa. Miaka 61 kwenye dhahabu, kwenye tanzanite, kwenye nini, watu wetu ni maskini. Mmewafanya maskini kwa sababu ya mawazo yale yale yaliyoshindwa. Wanafanya recycling. Wasira anatoka kesho, anarudi kesho kutwa.
Anatoka kesho, anarudi kesho kutwa. Recycling. Huwezi kumfundisha mbwa mzee new techniques za kuwinda. Wasira ni yule yule, hawezi kuja na mawazo mapya. Sasa Wasira anakuja kuongea na vijana wa Gen Z ambao hawana ajira. Watu wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Wasira ameshiba kwa sababu amelipwa mishahara tangu akiwa na miaka 20. Leo ana miaka 80, bado yuko serikalini anatunzwa. Hajui kijana ambaye hawezi kula leo, hajui kwamba vijana wetu wanafanya betting katikati ya dhahabu, wanaishi kwa betting, na tutawashughulikia sana. Tutaacha kushughulika na CCM, aidha tumekufa au tuko gerezani. Ni mambo mawili, mtatunyamazisha tumekufa au tuko gerezani.
Tarehe 29 tunatiki, hakuna kuandamana. Nimwone mtu andamane, mtanijua mimi.
Hebu lisikieni hili lijinga lenye mshepu mkubwa kuliko wadada wote hapa mjini linavyoongea ujinga. Oya, sisi sio vipofu, sisi sio viziwi, tunaona tunasikia yanayoendelea. So huo umaarufu wenu msijifanye kwamba nyie ndo mnajua sana yanayoendelea nchini. Tungeona watu wa maana sana, mngekuwa mnaongelea na matatizo yanayowakumba wananchi: miundombinu mibovu, maji hakuna, huduma za afya mbovu, gharama za maisha zipo juu, ufisadi wa kutosha, watu wakiongea wanatekwa, wanauliwa, mmekaa kimya. Afu eti Oktoba hakuna kuandamana, Oktoba tunatiki. Who are you? We ni nani wa kutuambia hivyo? Yaani majitu kama haya ndo yalikuwa yanachomewa nyumba huko Nepal. Kisa ujinga ujinga huu, majitu yalikuwa yanachomewa nyumba, yanapigwa, yanadhalilishwa sababu ya ujinga huu. Oya, simameni upande wa wananchi, acheni ujinga wa kuwa machao machao tu. Yaani masanii yote yamekuwa machao machao machao.
Kwa mfano Tanzania, miaka 4 5 iliyopita tulikuwa na Tanganyika Law Society ambayo frankly speaking ilikuwa sio chama cha wanasheria, kilikuwa chama cha wanaharakati, na mapambano yao ilikuwa ni dhidi ya serikali. Sasa mimi nikikujua wewe ni dhidi yangu, nitakushirikishaje? Siwezi kushirikisha, si ndio? Mpaka unioneshe kwamba I'm here to support you. I'm here to serve the country. I'm here kuonesha ujuzi wangu kwa nchi yangu. Nikikuona una sura hiyo nitakushirikisha. Nikikuona una sura ya uadui nami sitaweza kushirikisha. Utatumia sheria zote za kimataifa zote.
Mi sina shida na wanawake na wala nisitafsirike hivyo. In fact, nawapenda wanawake kwa sababu ni watu wametubeba sisi matumboni mwao. But honestly, kofia ya urais ni kubwa sana kwao, kubwa mno, ni kubwa, tutawalaumu bure. Hii kofia ni kubwa, tutawalaumu bure. Mawazo yangu nafikiri sio kwa ubaya, mngeendelea kuwa wasaidizi tu, hata kama kuna uongozi, lakini kuwa wasaidizi pia sio mbaya, sio mbaya. Hii kofia ni kubwa kwenu mama zetu, tutawalaumu bure, na saa ingine tutapatwa na jazba, lakini kumbe maskini ya Mungu, kofia hiyo haiwafiti. Mnahitaji uangalizi wa wanaume, yani sio kwa ubaya, lakini hii no.
Nani kapiga? Hatutaki! Wasalimu wasiwasalimu? Hatutaki!
Tutatiki wote ni vichaa. Yaani ukisikia mtu wote anayesema atatiki, kichwani ni hamna kitu. Yaani kumejaa kopo tu, kumejaa wadudu.
Wale wadudu waliooza wale wananyevua nyevua ndio hao. Mtamtikia nani? Ameshajitiki mwenyewe, umeshajichagua wenyewe. Mbona mnakuwa maboya kiasi chote hicho? Mbona mnakosa akili? Mnamtikia nani? Yaani mnamsema yani Samia, mnashinda hata kusema hata mama zenu wazazi. Yaani mama yako yuko lazi afe, lakini sio Samia. Pua lake linaangalia huko. Ninavyoangalia chini ndivyo atakavyoondoka soon. Huyo Samia. Niyo kwamba si tutatiki. Kila mtu anaona kama amejinyea au amechanganyikiwa. Tunaona kama vichaa. Mimi naambieni ukweli, tunaona kama vichaa. Vichaa, vichaa, vichaa. I'm telling you guys. Nyie ni vichaa. I'm telling you guys, ni vichaa, ni vichaa, ni vichaa, ni vichaa. Huyu aliyeimba kwamba Chadema wakifa yeye hawezi kulia, atawatupa Kagera wawe chakula cha mamba. Mbona hajatafutwa akachukuliwa hatua sheria kali? Lakini mtu wa Chadema amekuja kuimba watakao tiki ni vilanza, watakao tiki ni wenda wazimu, watakao tizi ni vichwa maji. Kwa nini amepotezwa? Kwa nini we Abdul umemchukua huyo kaka watu waenda kumuua? Huyu aliyeimba huo wimbo ambao ni wa Nux kwamba Chadema akifa mimi siwezi kulia, mbona hamjamtafuta na akachukuliwa hatua? Na hata huo wimbo ulipigwa na nani? Nani huyu? Kassim Majaliwa kama sikosei. Aliweka kwenye loudspeaker hivi akasema hii haitakiwi na haiwezekani kufika huko. Lakini mbona sijasikia wanaongelea huyu mtu aliyesema kwamba atakao tiki sijui ni vilanza au kama ni mazero brain? Mbona siona hata serikali wanasema kwamba jamani huyu ameenda wapi? Acheni mambo ya kuua watu jamani. Abdul Samia, acha kuua watu. Kikwete, acha kuua watu. Nawaambieni tena, muda wenu umefika. Muda wenu umefika. Nimekaa hapa chini nimewaza sasa, kaka watu mbona amepotezwa tu ghafla hivyo? Lakini aliyeanza kuimba ule wimbo kwamba Chadema akifa mimi siwezi kulia, na CCM mwenyewe akaja kusema kabisa wakubwa wao kwamba hiyo sio haki kufika huko. Mbona yeye bado yupo na studio zilizo rekodi huo wimbo zinajulikana na mtu anajulikana, mbona hajatafutwa akapewa warning au akapewa warning, akapewa nini warning kali, akachukuliwa hatua kali? Acheni mambo ya uuaji. CCM muda wenu umefika. Tusisahau tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi ujao, kwa barabarani wote jamani. Nawapendeni sana. Inasikitisha. Samia ni kilanza, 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 hakuna mwisho.
Sio, nilikuwa najaribu kuverify information ya Mange hapa, jaribu kuscan hii QR code jamani, ni issue serious. Ngoja uone inakuwa. Sasa tuna scan hapa ili tuone. Naona mambo yanayoleta hapo, yaani ni TRA moja kwa moja yani. Da, kuna hakika bilioni 2, 4 I say, hii ni hatari sana hii.
E bwana, hii ni hatari kweli kweli. Mange Kimambi ameendelea kutusanua Watanzania kuhusiana na mambo yanayoendelea kwenye hii nchi. Kila kukicha anatuambia jambo jipya, lakini hila leo ni kali kweli kweli. Angalia hiyo bilioni 2 milioni 400 zikitoka TRA moja kwa moja kwenda kwenye akaunti binafsi, kwa mujibu wa Mange na kuambia kwamba inakwenda kwa mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tukimzungumzia Abduli.
Sababu ambayo itakufanya mwezi wa 29 tarehe 10 uwe front ni hii hapa. Isikilize vizuri. Sijui kama mimi nimesikia vizuri, lakini isikilize vizuri. Alafu uweke comment hapo.
Martha Karua. Mimi nataka nimwambie asikie, na wanaompeleka habari wampelekee watu wa magazeti kwamba nimesema hapa Tanzania kwa mwaka huu CCM inaogopa Chadema, ndio maana inawakamata ili ishinde uchaguzi.
Sasa hiyo ndo sababu ya kwa nini watu wanataka haki. Hiyo ndo sababu. So.